Babe,
Yes, darling.
ulikuwa umepika chai ama bado?
Bado sijapika. Mbona?
Unajua nilikuwa ninataka nitoke kidogo. So unaweza wekelea tukunywe alafu nitoke.
Unatoka unaenda?
Na nataka kutembea kidogo huku nje, nione hata majamaa kidogo, alafu niko na shughuli pale tao. So nilikuwa nataka niingie ingie hivi. Na sasa siwezi toka nikiwa na njaa. Sawa, shughulika haraka haraka nitembee kidogo.
Okay, poa.
Yes, my darling. Hey. Unajua unafanyanga na feel kama mimi ni mwanaume katikati ya wanaume.
Na usikae huko please.
Oh, iko karibu, naona ni kama Njuguna una text mimi hapa ni jaribu kuharakisha.
Chai iko ready, usijali babe.
Kurudi na lazima nirudi haraka.
Sawa, poa babe.
Yes.
Aya, chai yako ndo hii hapa.
Okay.
Naweza changamka nayo sasa. Karibu.
Yes.
Nakupenda.
Thank you. Hey.
Enjoy.
My beautiful lady.
Hebu taste, hope ni tamu.
Unajua mimi nilikuwa nashindwa kwa nini akina Mama Sara wamechagua wewe kuwa chairman wa chama. Yaani chair lady. Mpaka ni kumbe ni vile huko beautiful.
Asante, nashukuru. Ina taste aje?
Hii kahawa bwana, unakaa ni kama umekaranga na kitunguu, umeweka kila kitu.
Imeweza.
Yes.
Jibambe. Ushibe ndio usiende kwa wenyewe uanze kuitisha chakula. Useme oh, sijakula, bibi yangu hajanipikia. Sawa, enjoy babe.
Oh. Naona anapiga simu, wacha nikimbie.
Kwani umalizi? Umalizi?
Wacha nikimbie. Tumalizane kwanza alafu please.
Ai.
Ninarudi nimalizie. Hii chai ni tamu sana, sitaki mtu
Hiyo si poa. Na venye nime nini, nime take time yangu.
Ya, si ati nimekataa.
Maliza tu.
Ni vile Njoroge unapeleka mimi mbio mbio. Sasa unaelewa Njoroge vile unakuanga.
Ni sawa basi. Naelewa.
Sasa wacha mimi nikimbie. Alafu can I have your hug? Ndio sasa kama ninaenda, ujue tu ni Yes.
Sawa, take care babe. Sawa, nakupenda.
Ah, nakupenda pia. Sawa, nitarudi.
Sawa, bye.
Haya. Na usisahau kunipata kama kila lunch iko sawa, eh?
Sawa, na usichelewe kurudi please.
Haya, sawa.
Sawa, take care.
Haya. Ndio sisi tunaishi. Sasa mimi ninaishi hapa. Na please wewe, sasa tukifika kwa nyumba, make sure ujue wewe you are not number one. You are number two. Eh? You are my side chick. Na kwa sababu mimi napenda wewe, nimejitwika msalaba hii niweke wewe kwa nyumba yangu. Na ni single room. Nao mimi naenda kusema kwa nyumba wewe ni maid. Si kwa ubaya. Ndio tu ukae hapo. Umeelewa? Na please usirusherushe mdomo nini, kuwa tu humble. Ile kitu yote mimi nasema unakubali. Are you getting me very clearly? Yeah? Please, sitaki uvunje heshima. After some days nitakukombolea wewe nyumba ya one bedroom, acha hiyo single. Because I love you. Sawa? Haya.
We. Akia kaka Dem. Saizi ni gani? Like surely. Saizi ni gani amepost? Wow, babe, you are back.
Yes.
Karibu.
I'm back.
Kwani umekuja na mgeni?
Yes, si nimekuja na mgeni. How have you been?
Good. Nimekumiss. Karibu, but umekaa.
Ah, si kwa ubaya.
Karibu kwa kiti.
Karibu, karibu.
Ama hata mgeni atakaa kwa kiti.
Sorry, sorry, sorry. Mgeni akae hapa.
Sasa karibu, karibuni haki.
Yes.
Karibu, poleni kwa safari.
God have mercy upon us.
Yeah, tumekuwa huko, tumekuwa sawa. Ndio tumefika.
Hiyo ni poa.
Yes.
Alafu naona umekaa na mgeni sana.
Yes.
Maybe tunaweza juana like nijue ni nani.
No.
Kaa si kwa ubaya.
Yes, it's good. So, she's Lydia.
Wow.
And unajua si nimekuwa nikiambia wewe mimi the way ninapenda wewe na ninataka ukae maisha ya kitajiri. Even if bado tuna hustle hustle ndio tutoke mahali tuko. You know, wakati Mungu unabariki sisi, unaona sahii tuko kwa single. Now from single tunaingia kwa bed sitter.
Mm.
From bed sitter Mungu wakati bado unaendelea kubariki sisi tunaingia kwa one bedroom.
One bedroom. Mm.
Correct. Kumbe unajua hii maneno. From one bedroom now sasa tunataka two bedroom. Umeona?
Mm. Hiyo ni idea poa.
So sababu ya hiyo nimeamua kuleta maid ule utakuwa unasaidia wewe kazi ndani ya nyumba.
Mm.
Like kazi si ulikuwa umeambia mimi kazi utaweza vizuri. You see, she's my wife. Na ninapenda yeye kama ginene. Sasa siwezi taka nini. So umeona my wife?
Eti babe, maid.
Si ndio? Yes.
Saa maid wa kazi gani surely? Aka kanyumba kadogo, si mimi naweza fanya kila kitu. Ushaikosa kukula ama kufuliwa? Sinafanyanga kazi zote, saa mbona umeniletea maid? Like seriously?
Sasa babe, you know, mambo ingine hatufai ku you know, unafaa kuwa tu humble. Unajua like kama mimi ninakwambia I have to take care of you, usichoke na nimeleta maid. Like haufai kuwa una complain. First thing hata hujui mahali tumetoka, tumekula, hatujakula na hata hujajua kwa nini nimeleta yeye. So ulifaa kuniita kando uniongeleshe polepole wakati hata mgeni unakula bwana. Like babe, you know, sasa how can I explain this in front of our maid? Please, tengeneza hata ile chai yangu ya asubuhi ilikuwa yes, sikuwa nimemaliza. Si ndio?
Sawa basi, I'm sorry babe.
Yes. Yeah, okay. Thank you. So, shughulika Lydia. Okay. Anaweza anza ama unaweza onyesha yeye? Yeah.
Zii, acha relax kwanza apumzike.
Ah, tulie. Thank you.
Mi nitashughulika.
That's why napenda wewe.
Sawa poa.
Yes. Lydia, let me tell you one thing. Unajua ile wakati nilienda soko, nilienda wakati jua sasa ndio imechomoza. Unajua ile jua ya asubuhi, ile ya saa 1:30 ikawa imemulika this beautiful lady mwenye unaona hapa, na nikasema tu Mungu akaonyesha mimi kidole ndio huyu. Sasa unaona vile yako humble, very very
Ni mzuri, ni mzuri.
yes.
Nashukuru.
Yes, thank you. Babe, Lydia ameenda hapo.
Ameenda kuoga. Mbona unauliza?
Asi, unajua lazima niulize juu sasa yeye ni mgeni na ukitembea tembea huku nje unaweza potea. Na pia unajua unaona ule Omondi ule jirani wetu unakuanga na tabia ile ya kuangalia angalia wasichana. Ulikuwa unaniambia ile siku ulikuwa unataka kutongoza wewe.
Ah, but huyu ni mtu mkubwa.
Ai, lakini hata kama ni mkubwa na ni mgeni akipotea mama yake utaambia mimi nini?
We, sorry basi, but ameenda kuoga, hakuna place ameenda, usijali.
Oh, hiyo ni sawa basi kama umeenda kuoga.
Mm. Mm.
Mm. Na ulikuwa unaniambia unataka uko na mazungumzo na mimi, ulikuwa unataka kusema nini? Kwa sababu ulisema hutaki kusema mahali yeye iko.
Hey, nimekumbuka by the way.
Mm.
Nilikuwa nataka kuuliza saa juu nyumba yetu ni ndogo, naona tu ni single room. Hakuna nini bedroom, hatuna space. So, story na kulala atalala wapi?
I don't want peace. I want problems always.
Juu ni wewe umedecide unataka kuniletea msichana wa kazi, hope uko na idea place atalala. Juu mimi sina idea.
Sasa babe, sasa hata kama unauliza, wewe unaona utalala wapi? Si we got no option. Sisi tunaangalia the only easiest thing ile sisi unaweza fanya.
Mhm.
Like sasa si hata akilala hapa we got a big bed.
Eti hapa?
Sasa
Aje sasa?